Ninakusalimu katika jina la Yesu, mpenzi msikilizaji wa kipindi chetu kizuri cha Mwanamke wa Biblia. Mungu akubariki sana kwa kuendelea kusikiliza kipindi hiki. Ninaamini kuna namna ambavyo Mungu anakudumia kupitia kipindi hiki. Ni maombi yangu kwa Mungu hata katika neno la leo ambalo ataliachilia kwa ajili yako mwanamke, hata kwa ajili yako mtu mwingine ambaye unasikiliza kipindi hiki. Wako wanaume wengi wananiambia wanasikiliza hiki kipindi. Mungu awabariki sana, na ninaamini kabisa kwamba Mungu kuna namna pia anawahudumia kupitia kipindi hiki. Mungu awabariki sana. Na leo ninalo neno la Bwana tena kwa ajili yako, na natamani nizungumze kwa habari ya mwanamke aliyefanikiwa. Nataka nizungumze kwa habari ya mwanamke aliyefanikiwa. Unaweza kuangalia na mimi kwenye kitabu cha Yohana, waraka wa tatu wa Yohana. Ukisoma kwenye hiyo sura moja, ni kitabu ambacho kina sura moja, kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana ni kitabu ambacho kina sura moja, lakini ni kitabu ambacho alikuwa anaandikiwa mzee Gayo. Anasema, ukianzia mstari wa kwanza anasema, mzee Gayo mpenzi nimpendaye katika kweli. Angalia mstari wa pili anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Maana nalifurahi mno walipokuja ndugu na kuishuhudia kweli yako kama uendavyo katika kweli. Sina furaha iliyo kuu kuliko hii, kusikia ya kwamba watoto wangu wanakwenda katika kweli. Anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Maana nalifurahi mno walipokuja ndugu kuishuhudia kweli yako kama uendavyo katika kweli. Mstari wa 4 anasema, sina furaha iliyo kuu kuliko hii, kusikia ya kwamba watoto wangu wanakwenda katika kweli. Haya ni maneno ambayo alikuwa akiandikiwa mzee Gayo, ambayo sasa neno la Mungu linakujia wewe unayenisikiliza tena, kwamba na nizungumze zaidi kwa kumlenga mwanamke kwa habari ya mwanamke aliyefanikiwa. Watu wengi sana hufikiri mafanikio ni majumba, magari, fedha, makampuni. Si wakimwona mtu ana magari, ana majumba, ana manini, ana tajiri, wanasema fulani amefanikiwa. Lakini kiukweli hivyo vitu ni matokeo ya mafanikio na sio mafanikio. Na mtu aliyefanikiwa tunakuja kuyaona matokeo yake ya huyo mtu aliyefanikiwa, ambapo sasa hayo matokeo ndio tunakuja kuviona hivyo vitu ambavyo watu wanaviita ni mafanikio. Lakini nataka nikwambie hayo sio mafanikio, hayo ni matokeo ya mafanikio. Unapomwona mtu ana magari, ana majumba, ana makampuni, tunasema fulani amefanikiwa. Lakini hayo huwa ni matokeo ya mafanikio na sio mafanikio. Mtu aliyefanikiwa kabla ya kuwa na chochote, kabla ya kuwa na chochote, yeye lazima afanikiwe. Yeye lazima awe ndiyo mafanikio. Kabla haujawa na hivyo vitu ambavyo watu wanaviita mafanikio, kabla haujawa na hivyo vitu ambavyo vinaonyesha ishara ya kuwa mtu kafanikiwa, lazima wewe mwenyewe uwe ni mafanikio, wewe mwenyewe uwe umefanikiwa. Mtu aliyefanikiwa kabla ya kuwa na chochote lazima awe yeye kwanza amefanikiwa. Mungu alivyomuumba mwanamke, amemuumba mwanamke awe mtu ambaye amefanikiwa, awe mtu wa mafanikio, au awe mafanikio. Mungu alivyomuumba mwanamke, amemuumba mwanamke awe mafanikio. Ndio maana ndani ya mwanamke kuna idara nyingi. Ndani ya mwanamke kuna idara nyingi. Mwanamke ni nesi, mwanamke ni mwalimu, mwanamke ni meneja. Lazima awe nesi kwa sababu mtu wa kwanza wa kujua mtoto anaumwa, mtoto anaumwa nini, mtoto ana nini ni mwanamke. Mwanamke anaweza kujua pa huyu mtoto anaoma, natakiwa nitafute Panadol nimpe, ni mwanamke, huyo ni nesi. Lakini mwalimu wa kwanza wa mtoto ni mwanamke. Ndio maana nasema ndani ya mwanamke kuna idara nyingi, lakini mwanamke ni kama meneja, ndiyo mtawala, ndiyo mtu ambaye anashughulika na majukumu ya kifamilia kuhakikisha anayasimamia yanakaa sawa sawa.
Ukisoma kitabu kile cha Mithali, anazungumzia majukumu ya mwanamke. Mwanamke anahakikisha watu wa nyumbani wamekula, watu wa nyumbani wamekaa vizuri, hiki kimekaa sawa. Lakini huwa ana jukumu la kumweka hata huyu baba huyu, kumweka vizuri, kumweka sawa sawa. Ndio maana watu wengi wanasema unapomwona mwanaume amefanikiwa, nyuma yake kuna mwanamke ambaye ndani yake ameweka mipango. Na wanaume wengi waliofanikiwa nyuma wanakuwa na wanawake ambao wanaseti mipango yao vizuri. Unajua, ukitaka kufanikiwa mwanaume, hakikisha huyo mwanamke unamuweka vizuri kwenye mipango yako, atakuongoza, atakuelekeza na atakushauri. Ndio maana Biblia imemweka mwanamke kama mshauri, kama msaidizi. Ukimshirikisha huyu mwanamke vizuri, kuna mahali atakupeleka. Na kama ukitaka kufanikiwa mwanaume, kuna mahali hautofika kama utamweka huyu mwanamke pembeni na mafanikio yako. Hakuna mtu ana uchungu na maisha yako, ana uchungu na familia yake, ana uchungu na wewe kama mke wako. Bwana asifiwe. Wakati mwingine wanaume tumepoteza hii nafasi ya wake zetu na kuwaona marafiki, ndugu zetu, dada, mama ni wa muhimu sana kuliko huyu mwanamke. Nataka nikwambie, huyo dada yako ana mji wake, huyo kaka yako ana mji wake, huyo mama yako ana mume wake ambaye ni baba yako. Lakini huyo mwanamke ndio utakayekufa naye kwenye shida na la, ndio utakayepita naye kwenye shida na la. Na hata siku ukiumwa, hao wengine watakuja kukuona na kukutia moyo, lakini huyu mwanamke ndiye atakayekuwa pamoja na wewe. Kwa hiyo ni lazima awe na uchungu na wewe, ni lazima awe na uchungu na mali zako, ni lazima awe na uchungu kuona unafanikiwa, kwa sababu anajua ukifanikiwa familia imefanikiwa, ukifanikiwa watoto wake wamefanikiwa. Kwa hiyo nikutie moyo mwanaume ambaye unasikiliza kipindi hiki, hakikisha unamuweka huyu mke sambamba na wewe, usimweke pembeni. Kwa hiyo nirudi hapa kwenye swali langu, kwenye mada yangu kwamba huyu mwanamke Mungu alivyomuumba, amemuumba kama mafanikio. Ndiyo maana mwanamke ni mjenzi. Mahali popote ambapo kuna vitu havijakaa sawa, anaweza kuvijenga. Ndio maana wanafundisha, anasema wanawake wana uwezo wa kuitengeneza familia, wakaijenga ikawa ni familia yenye imani, wakaijenga ikawa ni familia yenye kumcha Mungu. Mwanamke ana uwezo wa kufanya hivyo vitu na Mungu amempa huo uwezo. Kwa hiyo huyu mwanamke Mungu alivyomuumba, amemuumba kama mwanamke aliyefanikiwa. Ndio maana ndani yake ameweka huo uwezo. Kitu ambacho hakipo sawa ana uwezo wa kukiweka sawa. Kitu ambacho hakijakaa sawa sawa, huyu mwanamke ana uwezo wa kukifanya hicho kitu kikawa sawa sawa. Ndiyo maana mwanamke lazima awe amefanikiwa kwanza. Na narudia tena, nimesema kufanikiwa sio kuwa na majumba, sio kuwa na magari, sio kuwa na fedha nyingi, sio kuwa na makampuni. Kufanikiwa kwanza, hayo ni matokeo ya kufanikiwa. Hapa ninamzungumzia mwanamke aliyefanikiwa yeye kama yeye kabla ya matokeo ya mafanikio kuonekana. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 13, Biblia inasema nyinyi ni chumvi ya ulimwengu. Unajua mwanamke ukijiweka pale kwamba wewe ni chumvi ya ulimwengu, wewe ni chumvi ya watu. Ulimwengu ni watu. Ulimwengu ni ulimwengu wenye watu. Ulimwengu ni ulimwengu wenye walimwengu. Walimwengu ambao ni watu. Ukiwa chumvi ya ulimwengu, ina maana ni chumvi, unatakiwa uweke ladha kwenye maisha ya watu. Unatakiwa ulete ladha nzuri kwenye maisha ya watu. Chakula ambacho hakina chumvi kukionja ni tofauti na chakula ambacho kina chumvi. Chakula chenye chumvi kina utamu, kina kaladha fulani kazuri kenye kuleta matokeo, na mtu anapokula anakula kile chakula kwa kukifurahia, kwa sababu ndani yake au ndani ya hicho chakula kuna chumvi. Kwa hiyo Biblia mpaka inatuambia sisi ni nuru ya sisi ni chumvi ya ulimwengu. Ina maana alitamani ndani ya maisha ya watu tuweke ladha, na hii ladha inaweza kuletwa na mwanamke aliyefanikiwa. Ndiye anaweza kuleta ladha kwenye maisha ya watu, kwa sababu isipoingia hiyo ladha, ina maana kitakuja kutokea kitu kigumu ambacho hakiwezi kulika. Na kama mwanamke hajafanikiwa, ni ngumu sana kuleta ladha, na badala yake ataleta maumivu. Bwana asifiwe. Badala ya kuleta ladha, ataleta kitu kibaya kisichokolea, kisicholeta ladha, kisicholika. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mwanamke ili aweze kuleta ladha kwenye maisha ya mume wake, ili aweze kuleta ladha kwenye maisha ya watoto wake, ili aweze kuleta ladha kwenye jamii yake, ni lazima huyu mwanamke awe amefanikiwa.
Bwana asifiwe. Lazima awe amefanikiwa. Na ukisoma andiko langu hapa kwenye hiki kitabu anasema, naomba ufanikiwe katika mambo yote, kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Angalia mstari sasa, anasema maana nalifurahi mno walipokuja ndugu kushuhudia kweli yako, kama uendavyo katika kweli. Kufanikiwa kwa kwanza ni kwenda katika kweli. Roho ikifanikiwa inaenda katika kweli, na kweli inayoizungumza hapa ni neno la Mungu. Bwana asifiwe. Kweli inayoizungumza hapa ni neno la Mungu. Neno la Mungu ndio linaloleta mafanikio, ndio linalomfanya mwanamke awe ni mwanamke aliyefanikiwa. Na baada ya huyu mwanamke kufanikiwa, ndio tunakuja kuona hayo matokeo ambayo mara nyingi watu tunaona ndiyo mafanikio. Kitu gani nataka nikwambie mtu wa Mungu? Kabla hatujaona mafanikio, ni lazima wewe mwanamke ndani yako kutengenezwa kufanikiwa. Na huku kutengenezwa kufanikiwa, nimwambia wanawake wa Biblia kwamba mwaka huu ni mwaka ambao tunatakiwa tuongezeke kimaarifa, tuongezeke kiufahamu, tuongezeke kihekima. Ili niwe na ufahamu, ni lazima ndani yangu niwe na maarifa ya kimungu. Na maarifa ya kimungu yanatokana na kweli ya Mungu ambayo ni neno la Mungu. Neno la Mungu likijengeka ndani yangu linanipa maarifa ya kimungu. Maarifa ya kimungu yakijaa ndani yangu yanafungua ufahamu wangu na kuwa na ufahamu wa kimungu. Nikishakuwa na ufahamu wa kimungu, ninakuwa na hekima za kimungu. Kwa hiyo ndiyo namna hapo tunakuja kumuona mwanamke aliyefanikiwa ni mwanamke wa aina gani, kabla hatujaona hayo matokeo ya kufanikiwa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukisoma neno hapa unamuona kabisa anamueleza kwenye sura, anasema sina furaha iliyo kuu kuliko hii, kusikia ya kwamba watoto wangu wanakwenda katika kweli. Kutembea katika kweli ni kutembea katika neno la Bwana, ni kutembea katika maarifa ya kimungu, ni kutembea katika hekima za kimungu. Na mtu anayetembea katika maarifa ya kimungu na hekima za kimungu tunamuona ni mtu aliyefanikiwa. Na hapo sasa ndio tunakuja kuona hapa anasema ninataka ufanikiwe kama vile roho yako. Kama sema naomba ufanikiwe kama mambo yote, pamoja na kuwa na afya yako, lakini kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kwa hiyo ninachotaka tuangalie kwanza hapa, tuiangalie hii roho iliyofanikiwa, hii roho ambayo ina kweli ya Mungu, inatembea katika kweli ya Mungu, inaishi katika kweli ya Mungu. Hii roho iliyofanikiwa nataka tuiangalie leo, hii roho ya huyu mwanamke aliyofanikiwa. Ni nini kilifanya roho ya huyu Gayo ifanikiwe, au roho iliyofanikiwa ikoje? Bwana asifiwe. Hii roho ya Gayo hii ambaye anasema kama vile roho yako ifanikiwavyo, hii roho iliyofanikiwa ikoje? Namba moja, roho iliyofanikiwa ni ile roho iliyombeba Mungu, inatawaliwa na Mungu. Na kama inatawaliwa na Mungu, ina maana Roho Mtakatifu anatawala kwenye hiyo roho. Matunda ya Roho Mtakatifu yanaonekana kwenye hiyo roho. Roho iliyotawaliwa na Mungu, roho iliyombeba Mungu, ina maana ndani ya hiyo roho kuna matunda ya Roho Mtakatifu yanaonekana. Ndani yake kuna uvumilivu, ndani yake kuna upendo, ndani yake kuna furaha, ndani yake kuna amani, ndani yake kuna uvumilivu, ndani yake kuna utu wema, ndani yake kuna uaminifu na kadhalika. Hivyo vitu vinaonekana ndani ya huyo mtu ambaye roho yake imefanikiwa. Kwa hiyo kitu cha kwanza, hiyo roho iliyofanikiwa ndani yake imembeba Mungu. Na kwa sababu ndani yake imembeba Mungu, tunaamini utawala wa Roho Mtakatifu ndani yake. Na kama kuna utawala wa Roho Mtakatifu ndani yake, ndani ya huyo mtu ni lazima tuyaone matunda au tunda la Roho Mtakatifu lionekane humo. Tuone ishara za uaminifu, tuone ishara za upendo, tuone ishara za furaha, tuone ishara za amani na uvumilivu ndani yake. Mwanamke aliyefanikiwa ndani yake hakuna roho ya kukata tamaa. Mwanamke aliyefanikiwa ndani yake kuna uvumilivu. Mwanamke aliyefanikiwa ndani yake kuna utu wema. Mwanamke aliyefanikiwa ni mtu mwenye furaha na amani. Mwanamke aliyefanikiwa ni mtu ambaye ndani yake ana upendo. Hivi vitu vyote vinabebwa na roho iliyofanikiwa.
Kitu cha pili, roho iliyofanikiwa ikoje? Roho iliyofanikiwa ni roho iliyobeba uzima. Uzima sio uhai. Watu wote wana uhai, kila mtu ana uhai, lakini si watu wote wana uzima. Ninapozungumzia uzima, ninazungumzia ule uwezo wa kujua gharama ya msalaba, wa kujua kumjua Mungu na kumjua Yesu Kristo aliyemtuma, kujua uthamani wa msalaba, kujua Yesu alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu. Yesu Mungu alimtoa mwanawe wa pekee na akaja duniani akafa msalabani kwa ajili yangu. Ina maana ndani yako sasa unaachiliwa neema ya wokovu, na hiyo neema ya wokovu inaleta uzima ndani yako. Unaweza kuwa na uhai lakini usiwe na uzima. Ili uwe na uzima ni lazima uwe umezaliwa mara ya pili. Ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 13 mstari wa 3, anasema na uzima wa milele ndio huu, wa kujua Mungu uliye wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Na uzima wa milele ndio huu, wa kujua Mungu uliye wa kweli. Uzima wa milele, uzima nao uzungumza hapa sio uhai, na uzungumzia uzima wa milele, yaani uhakika wa kuwa na maisha ya sasa na hata baadaye. Unaweza kuwa umekufa lakini ndani yako una uzima. Roho inaweza kufa lakini bado ukawa na uzima. Na ninaozungumzia ni huu hapa. Anaozungumza kwenye kitabu cha Yohana sura ya 17 mstari wa 3. Anasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue Mungu uliye wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Ina maana ili uwe na uzima ni lazima umejua gharama ya kazi ya msalaba. Ni lazima umeokoka, umezaliwa mara ya pili katika roho. Mtu aliye na uzima hata akiwa hana uhai anaishi, maana ndani yake kuna uzima wa milele. Ukisoma kitabu cha Yohana, hebu angalia kidogo hapa kitabu cha Yohana. Hapa tunaweza tukasoma vizuri. Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 10, sura ya 10. Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 10, ukisoma mstari wa 28, kuna kitu kizuri hapa nikusomea. Anasema, nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mikono yangu. Ukiwa na uzima, una uhakika wa maisha ya sasa na baadaye. Na kizuri zaidi, unajua watu wanaweza kukupokonya uhai. Ndio maana unasikia fulani kamuua fulani, fulani kamuua fulani, watu wameuawa, watu wamefanya. Watu wanaweza kukupokonya uhai. Lakini nataka nikupe taarifa nzuri kwamba watu hawana uwezo wa kukupokonya uzima. Ndio maana mtu mwenye uzima hata angali hana uhai bado anakuwa na uzima. Kwa hiyo mtu mwenye uzima ana uhakika wa maisha ya sasa na ya baadaye. Ndio maana ni lazima kama mwanamke, ili uweze kuwa na afya ya kiroho na kimwili, ni lazima ndani yako uwe umempokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Uwe umepata huo uzima, umezaliwa mara ya pili kwa neno na kwa roho. Uwe umezaliwa mara ya pili, na maana umeokoka, umempa Yesu maisha yako, umemfanya Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na hapo sasa ndipo tunaweza kusema sasa roho ya huyu mtu imefanikiwa. Bwana asifiwe. Kitu kingine ambacho kinaonyesha roho iliyofanikiwa ni roho ina nguvu. Roho iliyofanikiwa ina nguvu. Roho iliyofanikiwa ina nguvu. Na nguvu ninazomaanisha hapa ni nguvu za Mungu. Roho ikiwa na nguvu, hakuna nguvu yoyote chini ya jua itakugusa. Roho yako ikiwa na nguvu, nisikilize kwa makini. Wewe unayeogopa kurogwa, wewe unayeogopa biashara zako, unasema wanaroga biashara yako, unayeona wenzako wanafanikiwa, sema wale wameloga biashara yangu, wameniroga nisipate wateja, au wanaroga watu wangu, wananiroga fulani. Wewe ukiwa na roho iliyofanikiwa ndani yako unakuwa na nguvu ya Mungu. Na ukiwa na nguvu ya Mungu, hakuna uchawi, hakuna ushirikina, hakuna uganga, hakuna pepo, hakuna jini litakalokugusa, kwa sababu ndani yako una nguvu ya Mungu. Na nguvu ya Mungu iko juu ya nguvu zote, iko juu ya mamlaka yote. Ukisoma kitabu cha Efeso anasema macho yenu yatiwe nuru, mpate kujua ukuu na uweza wake jinsi ulivyo.
Juu sana ya nguvu zote, juu sana ya mamlaka yote. Hakuna nguvu yoyote iliyo juu ya nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu iko juu ya nguvu zote. Nataka nikwambie, ukiwa na roho iliyofanikiwa, ina maana ndani yako una nguvu ya Mungu. Na ukiwa na nguvu ya Mungu, hakuna majini, hakuna mapepo, hakuna wachawi, hakuna washirikina, hakuna wapiga ramli watakaoweza kuyagusa maisha yako, kwa sababu ndani yako una Mungu. Na kwa sababu ndani yako una Mungu, ndani ya roho yako kuna nguvu za Mungu. Na ukiwa na nguvu ya Mungu, ina maana roho yako imefanikiwa. Na kama roho yako imefanikiwa, hakuna nguvu yoyote chini ya hii dunia itakayokuyumbisha, kwa sababu ndani yako una nguvu ya Mungu. Kwa hiyo ukishakuwa na roho iliyofanikiwa, ukishakuwa na roho iliyofanikiwa, ina maana ndani yako una nguvu ya Mungu. Ukishakuwa na nguvu ya Mungu, ina maana ndani yako una ushindi, kwa sababu hakuna chochote kitakachokugusa, kwa sababu ndani yako kuna nguvu ya Mungu. Kwa hiyo mwanamke aliyefanikiwa, mwanamke aliyefanikiwa, hakuna cha nani kaliroga biashara, nani karoga watoto wangu, havipo hivyo, kwa sababu ndani yake kuna nguvu ya Mungu, ambayo nguvu ya Mungu, hakuna nguvu yoyote inayoweza kumgusa. Kitu cha nne, roho iliyofanikiwa ikoje? Roho iliyofanikiwa ina furaha na amani. Nimezungumza kule kwenye utangulizi wangu kwamba mojawapo ya kumuona mtu aliyefanikiwa. Ninakusalimu katika jina la Yesu, mpenzi msikilizaji wa kipindi chetu kizuri cha Mwanamke wa Biblia. Mungu akubariki sana kwa kuendelea kusikiliza kipindi hiki. Ninaamini kuna namna ambavyo Mungu anakuhudumia kupitia kipindi hiki. Ni maombi yangu kwa Mungu hata katika neno la leo ambalo ataliachilia kwa ajili yako mwanamke, hata kwa ajili yako mtu mwingine ambaye unasikiliza kipindi hiki. Wako wanaume wengi wananiambia wanasikiliza hiki kipindi. Mungu awabariki sana, na ninaamini kabisa kwamba Mungu kuna namna pia anawahudumia kupitia kipindi hiki. Mungu awabariki sana. Na leo ninalo neno la Bwana tena kwa ajili yako, na natamani nizungumze kwa habari ya mwanamke aliyefanikiwa. Nataka nizungumze kwa habari ya mwanamke aliyefanikiwa. Unaweza kuangalia na mimi kwenye kitabu cha Yohana, waraka watatu wa Yohana. Ukisoma kwenye hiyo sura moja, ni kitabu ambacho kina sura moja, kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana ni kitabu ambacho kina sura moja, lakini ni kitabu ambacho alikuwa anaandikiwa mzee Gayo. Anasema, ukianzia mstari wa kwanza anasema, mzee Gayo mpenzi nimpendaye katika kweli. Angalia mstari wa pili anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Maana nalifurahi mno walipokuja ndugu na kuishuhudia kweli yako kama uendavyo katika kweli. Sina furaha iliyo kuu kuliko hii, kusikia ya kwamba watoto wangu wanakwenda katika kweli. Anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Maana nalifurahi mno walipokuja ndugu kuishuhudia kweli yako kama uendavyo katika kweli. Mstari wa 4 anasema, sina furaha iliyo kuu kuliko hii, kusikia ya kwamba watoto wangu wanakwenda katika kweli. Haya ni maneno ambayo alikuwa akiandikiwa mzee Gayo, ambayo sasa neno la Mungu linakujia wewe unayenisikiliza tena, kwamba na nizungumze zaidi kwa kumlenga mwanamke kwa habari ya mwanamke aliyefanikiwa. Watu wengi sana hufikiri mafanikio ni majumba, magari, fedha, makampuni. Si wakimwona mtu ana magari, ana majumba, ana manini, ana tajiri, wanasema fulani amefanikiwa. Lakini kiukweli hivyo vitu ni matokeo ya mafanikio na sio mafanikio. Na mtu aliyefanikiwa tunakuja kuyaona matokeo yake ya huyo mtu aliyefanikiwa, ambapo sasa hayo matokeo Ndio tunakuja kuviona hivyo vitu ambavyo watu wanaviita ni mafanikio. Lakini nataka nikwambie, hayo sio mafanikio, hayo ni matokeo ya mafanikio. Unapomwona mtu ana magari, ana majumba, ana makampuni, tunasema fulani amefanikiwa. Lakini hayo huwa ni matokeo ya mafanikio na sio mafanikio. Mtu aliyefanikiwa kabla ya kuwa na chochote, kabla ya kuwa na chochote, yeye lazima afanikiwe. Yeye lazima awe ndiyo mafanikio. Kabla haujawa na hivyo vitu ambavyo watu wanaviita mafanikio, kabla haujawa na hivyo vitu ambavyo vinaonyesha ishara ya kuwa mtu kafanikiwa, lazima wewe mwenyewe uwe ni mafanikio, wewe mwenyewe uwe umefanikiwa. Mtu aliyefanikiwa kabla ya kuwa na chochote lazima awe yeye kwanza amefanikiwa. Mungu alivyomuumba mwanamke, amemuumba mwanamke awe mtu ambaye amefanikiwa, awe mtu wa mafanikio, au awe mafanikio. Mungu alivyomuumba mwanamke, amemuumba mwanamke awe mafanikio. Ndio maana ndani ya mwanamke kuna idara nyingi. Ndani ya mwanamke kuna idara nyingi. Mwanamke ni nesi, mwanamke ni mwalimu, mwanamke ni meneja. Lazima awe nesi kwa sababu mtu wa kwanza wa kujua mtoto anaumwa, mtoto anaumwa nini, mtoto ana nini ni mwanamke. Mwanamke anaweza kujua pa huyu mtoto anaoma, natakiwa nitafute Panadol nimpe, ni mwanamke, huyo ni nesi. Lakini mwalimu wa kwanza wa mtoto ni mwanamke. Ndio maana nasema ndani ya mwanamke kuna idara nyingi, lakini mwanamke ni kama meneja, ndiyo mtawala, ndiyo mtu ambaye anashughulika na majukumu ya kifamilia kuhakikisha anayasimamia yanakaa sawa sawa. Ukisoma kitabu kile cha Mithali, anazungumzia majukumu ya mwanamke. Mwanamke anahakikisha watu wa nyumbani wamekula, watu wa nyumbani wamekaa vizuri, hiki kimekaa sawa. Lakini huwa ana jukumu la kumweka hata huyu baba huyu, kumweka vizuri, kumweka sawa sawa. Ndio maana watu wengi wanasema unapomwona mwanaume amefanikiwa, nyuma yake kuna mwanamke ambaye ndani yake ameweka mipango. Na wanaume wengi waliofanikiwa nyuma wanakuwa na wanawake ambao wanaseti mipango yao vizuri. Unajua, ukitaka kufanikiwa mwanaume, hakikisha huyo mwanamke unamuweka vizuri kwenye mipango yako, atakuongoza, atakuelekeza na atakushauri. Ndio maana Biblia imemweka mwanamke kama mshauri, kama msaidizi. Ukimshirikisha huyu mwanamke vizuri, kuna mahali atakupeleka. Na kama ukitaka kufanikiwa mwanaume, kuna mahali hautofika kama utamweka huyu mwanamke pembeni na mafanikio yako. Hakuna mtu ana uchungu na maisha yako, ana uchungu na familia yake, ana uchungu na wewe kama mke wako. Bwana asifiwe. Wakati mwingine wanaume tumepoteza hii nafasi ya wake zetu na kuwaona marafiki, ndugu zetu, dada, mama ni wa muhimu sana kuliko huyu mwanamke. Nataka nikwambie, huyo dada yako ana mji wake, huyo kaka yako ana mji wake, huyo mama yako ana mume wake ambaye ni baba yako. Lakini huyo mwanamke ndio utakayekufa naye kwenye shida na la, ndio utakayepita naye kwenye shida na la. Na hata siku ukiumwa, hao wengine watakuja kukuona na kukutia moyo, lakini huyu mwanamke ndiye atakayekuwa pamoja na wewe. Kwa hiyo ni lazima awe na uchungu na wewe, ni lazima awe na uchungu na mali zako, ni lazima awe na uchungu kuona unafanikiwa, kwa sababu anajua ukifanikiwa familia imefanikiwa, ukifanikiwa watoto wake wamefanikiwa. Kwa hiyo nikutie moyo mwanaume ambaye unasikiliza kipindi hiki, hakikisha unamuweka huyu mke sambamba na wewe, usimweke pembeni. Kwa hiyo nirudi hapa kwenye swali langu, kwenye mada yangu kwamba huyu mwanamke Mungu alivyomuumba, amemuumba kama mafanikio. Ndiyo maana mwanamke ni mjenzi. Mahali popote ambapo kuna vitu havijakaa sawa, anaweza kuvijenga. Ndio maana wanafundisha, anasema wanawake wana uwezo wa kuitengeneza familia, wakaijenga ikawa ni familia yenye imani, wakaijenga ikawa ni familia yenye kumcha Mungu. Mwanamke ana uwezo wa kufanya hivyo vitu na Mungu amempa huo uwezo. Kwa hiyo huyu mwanamke Mungu alivyomuumba, amemuumba kama mwanamke aliyefanikiwa. Ndio maana ndani yake ameweka huo uwezo. Kitu ambacho hakipo sawa ana uwezo wa kukiweka sawa. Kitu ambacho hakijakaa sawa sawa, huyu mwanamke ana uwezo wa kukifanya hicho kitu kikawa sawa sawa. Ndiyo maana mwanamke lazima awe amefanikiwa kwanza. Na narudia tena, nimesema kufanikiwa sio kuwa na majumba, sio kuwa na magari, sio kuwa na fedha nyingi, sio kuwa na makampuni. Kufanikiwa kwanza, hayo ni matokeo ya kufanikiwa. Hapa ninamzungumzia mwanamke aliyefanikiwa yeye kama yeye kabla ya matokeo ya mafanikio kuonekana. Ukisoma kitabu cha Mathayo Sura ya 5 mstari wa 13, Biblia inasema nyinyi ni chumvi ya ulimwengu. Unajua mwanamke ukijiweka pale kwamba wewe ni chumvi ya ulimwengu, wewe ni chumvi ya watu. Ulimwengu ni watu. Ulimwengu ni ulimwengu wenye watu. Ulimwengu ni ulimwengu wenye walimwengu, walimwengu ambao ni watu. Ukiwa chumvi ya ulimwengu, ina maana ni chumvi, unatakiwa uweke ladha kwenye maisha ya watu, unatakiwa ulete ladha nzuri kwenye maisha ya watu. Chakula ambacho hakina chumvi kukionja ni tofauti na chakula ambacho kina chumvi. Chakula chenye chumvi kina utamu, kina kaladha fulani kazuri kenye kuleta matokeo, na mtu anapokula anakula kile chakula kwa kukifurahia, kwa sababu ndani yake au ndani ya hicho chakula kuna chumvi. Kwa hiyo Biblia mpaka inatuambia sisi ni nuru ya sisi ni chumvi ya ulimwengu. Ina maana alitamani ndani ya maisha ya watu tuweke ladha, na hii ladha inaweza kuletwa na mwanamke aliyefanikiwa, ndiye anaweza kuleta ladha kwenye maisha ya watu, kwa sababu isipoingia hiyo ladha, ina maana kitakuja kutokea kitu kigumu ambacho hakiwezi kulika. Na kama mwanamke hajafanikiwa, ni ngumu sana kuleta ladha, na badala yake ataleta maumivu.